Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ili kuhakikisha kuwa sekta ya madini inakuwa na mchango mkubwa kwenye ukuaji wa uchumi wa nchi, juhudi mbalimbali zimekuwa zikifanywa na serikali, ikiwa ni pamoja na kufanywa kwa marekebisho ya sheria ya madini ya mwaka 2010. Mabadiliko hayo yalifanyika mwaka 2017 na kupelekea kuanzishwa kwa Tume ya Madini na kuvunjwa kwa Wakala wa Ukaguzi wa Madini Tanzania TMAA na TANSOT. Aidha, uanzishwaji wa Tume ya Madini kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010 kama ilivyorekebishwa mwaka 2017 imechangia kuimarisha pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera na sheria ya madini ili kufikia malengo yaliyowekwa na serikali. Majukumu ya Tume ya Madini kwa ujumla wake ni pamoja na kutoa na kusimamia leseni za madini, kusimamia shughuli za utafutaji, uchimbaji na biashara ya madini, kusimamia ukaguzi wa migodi na mazingira kwa ujumla. Hali ya ukusanyaji wa maduhuli ya serikali baada ya kuanzishwa kwa Tume ya Madini umeongezeka kwa kiasi kikubwa mpaka kufikia kuchangia uchumi wa pato la taifa kwa 9%, huku malengo ikiwa ni sekta hiyo ichangie 10% kwenye pato la taifa ifikapo mwaka 2025. Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amenukuliwa hivi karibuni akisema kuwa sekta ya madini nchini ifikapo mwaka 2025 itachangia kwa 10% kwenye pato la taifa.
Nataka niwathibitishie kwamba kutokana na juhudi mbalimbali zilizofanywa na zinazochukuliwa na serikali, ukuaji wa sekta ya madini na mchango wake katika pato la taifa umeendelea kuimarika. Lakini furaha yangu na faraja yangu ni kwamba kabla 2025 sekta hii inakaribia kufika 10%.